Lillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya wal mursalin sayyidina Muhammadin Abil Qasim al Amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Faqad qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, inna asdaqa alhadithi kitabullah wa khayra alhadi hadi sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa sharra al-umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fi an-nari, a'adana Allahu minha. Qala ash-shaykh al-musannif rahimahullah wa adama an-naf'a bihi wa bi'ulumihi fi ad-darain, amin. Tuendelea na darasa kitabu cha Al-Adhkar an-Nawawiyya. Tuko katika mlango wa adabu na masail mengine yalifungamana katika mambo ya kutoa salamu. Kabla ya kuingia na darasa leo, tumejua na wageni hawa amkuja kutoka bara, kutoka Lake Manyara huko na wengine Kondoa. Kama kawaida yao, ifika mwezi 25 wa mwezi huu mtukufu wa Ramadhani huwa wanakuja toka walikuwa wanakuja watu watano sita, leo hivyo wamekuja watu 10, mashaallah, na wamekuja hasa kuzifuata hizi darasa za msikiti Gofa. Wamekuja wamefika salama, basi inshallah Mwenyezi Mungu awajalie kuja kwao huku, Mwenyezi Mungu awatengenezee mambo yao, awafungulie makusudio yao wao na sisi sote tuko katika hizi darasa na wanazoangalia, wanazosikiliza, wanaosikiliza, kila mmoja ampe haja yake na kila mmoja amuondoshe makruh na turuzuku mwisho mwema. Wakiongozwa na Sheikh Sadi bin Suleiman kutoka Lake Manyara katika kijiji kinachoitwa Riroda, na mwingine ni Sheikh Bakari, ni naibu wa mudiri wa Madrasatu Ali Badawi iliyokuwa katika mji wa Masange Kondoa, na wengine ni wanafunzi wake huyu Sheikh Sadi. Yuko angalia wapi Sheikh Sadi? Ala huko hapo. Mara anakaa nyuma anajificha. Na wengine ni wanafunzi wake, wengine wamekuja kutoka Matufa, wengine wamekuja kutoka kwa Mafunchi, wengine wamekuja kutoka Magugu, na wale ambao tena sikumbuke kuja, ili mradi wote hawa wamekuja wamefuatia darasa hizi na kufuata huu msikiti Gofu. Basi Mwenyezi Mungu awatimizie makusudio yao sote. Leo darasa letu tunafika, tunaendelea kwamba faslun, upambanuzi. Qala al-Mutawalli, amesema huyu al-Imamu Abu Sa'di al-Mutawalli katika maimamu hawa madhehebu ya Imam Shafi. Amesema ndani ya madhehebu ya Imam Shafi kuna wanazuoni wengi kweli kweli. Wanazuoni wengi wengi. Kila mmoja utasikia ashabu Shafi, hakika hawa wako wengi kweli kweli. Kila mmoja anafaa kuwa imamu. Sasa huyu Abu Sa'di al-Mutawalli anasema idha laqiya rajulun jama'atan, pindi mtu akikutana na kundi la watu, kwenye masala ya kutoa salamu, mtu akikutana na kundi la watu, fa arada an yakhussa ta'ifatan minhum bisalam, akataka. Tulisoma jana hii, jana tulisoma jana, tulisoma hii. Faslun, upambanuzi. Idha masha fi suqi au shawari, mtu pindi akipita sokoni, au shawari almatrukati kathiran, au njia hizi ambazo za kupitwa na watu wengi wanapita kwenye njia vichochoro vichochoro kama ile, wa nahwi dhalika, na mfano haya, mimma yakthuru fihi almutalaquna, katika sehemu ambazo inakuwa wingi ndani ya sehemu kama hizo, kwenye kukutana, wanakutana wanakuwa watu wengi. Faqad dhakara aqdha alqudati almawardi rahmatullah alayhi, amesema huyo, ametaja qadhi alqudat, aqdha alqudat almawardi anna salama, kwamba kutoa salamu huna hapa njiani mshuroni, Inama yakunu li baadhi nasi duna baadhi, inakuwa ni katika baadhi ya watu, sio kwa watu wote tu. Itakuwa uradi basi. Ile kidogo hiyo, salamu alaykum, salamu alaykum, salamu alaykum. Sasa ndo haya anazungumza bwana, anatufahamisha nini tufanye. Ndio anasema anna salama huna, kwamba salamu hapa inama, hakika si nyingine, yakunu li baadhi nasi duna baadhi, na kwa baadhi ya watu si kwa baadhi wengine. Qala, amesema liannahu, kwa kuwa lau sallama ala kulli man laqiya, lau angewatolea salamu kila atakayekutana naye kwamba mtolee salamu, atashaghala, angeshughulika bihi, kwa hiyo salamu, an kulli muhim, na kuacha kila lilokuwa muhimu. Kwa salamu alaykum, kama mwingine salamu alaykum, hapa tu mpaka pale kuna chini hapa hapa tu pale skuli, kabishana na watu wanne, salamu alaykum, salamu. Sasa kama una mambo yako muhimu utayawachila mbali, utakuwa wewe na salamu. Sasa hawa ni wanazuoni ambao sio kama sisi bana. Unaweza kutembea njiani sio jambo lolote muhimu, sio na uradi wala usifikiri chochote. Sasa hawa wanakuwa na kazi na vichwa vyao. Alinani Alhabibi Said Ali Badawi alikuwa na kuna shekhe mmoja anaitwa Faraji Bwana Mkuu, mwanachuoni Sheikh Faraji Bwana Mkuu. Hawa wakitoka Lamu wakienda Shela, ni mwendo wa nusu saa tu. Nilikuwa nikienda kule, nilipelekwa kusomesha Shela kutoka Lamu pale, ukipita kwa njia ya pwani hivi, ukipita kwa juu kama maji yamejaa nusu saa tu. Ukipita michangani huko kwa maji hayakujaa, sijui tena kwa njia rahisi hii ya chini kwenye kwa rahisi ya kwenye maji kwenye michango. Basi wakitembea yeye na Al-Habib Said Ali Badawi na Sheikh Faraji Bwana Mkuu rahmatullah alayhima, wanaisoma Zubadi ile, anapia na beti kwa abdao bismillahir rahmani alhamdulillahi bijalali wa sharil haram wal halali. Mfahamu beti huyu beti hii ndio kazi yao wanazuoni wanapotembea. Sisi tabia njiani, pengine mtu atapiga music, atatia Walkman, atafungua simu asikize upumbavu wote tu atizame. Sasa hivi tushaona watu njiani, kila mmoja ana simu. Mtu anakwenda na simu njiani, barabarani, kwenye magari kuna mtu anatembea na simu, ana habari kwa barabarani. Sasa hawa wakisema maneno mengine akili zetu haziwezi kufahamu. Unaona, kwa nini anakatisha hivi? Kwa sababu mtu njiani, wale waliokuwa wanazuoni njiani pia wana shughuli shughuli wao. Sasa sema lao mtu ajishughulisha kwa watu leo salamu, kila utakayekutana naye basi utaachana mambo yako muhimu. Mambo ya katika mambo muhimu kama haya ndio taja wanazuoni mambo yao njiani. Sisi tunakaa tunapoteza wakati, wao wanafanya mambo yao. Yule mmoja kule, wawili ndugu wale, Said Habib Abdullah bin Hussein bin Tahir na Habib Tahir bin Hussein bin Tahir. Wenye kasida tunasoma jioni Hadiyatul Ikhwani na mwisho na malizikia ya Rabbana atarafna na mwenye ya Arhamar Rahim. Ndugu hawa, mmoja alipokuwa anajua kuchunga wakati, mmoja akiwa yuko choni, mmoja anakaa nje kule anasoma kitabu. Faslun alayka bikadha bikadha bikadha. Kama hii faslu unaweza kusoma hii darasa unasoma, basi anatoa sauti yule yuko choni kule anaisikia ile darasa. Kwa hivyo yule kwa choni hashughuliki na ile shughuli alikuwa nayo pale choni, anashughulika na hiyo kinachosoma huko nje. Lakini sisi hatuna habari hiyo. Watu wanapokuja kuchunga wakati, hawa masharifu wawili hao walikuwa ni wanazuoni wakubwa kweli tena, Al-Habib Tahir bin Hussein bin Tahir na Al-Habib Abdullah bin Hussein bin Tahir rahmatullah alayhim. Kwa hivyo huyu Al-Mawardi anasema ikiwa atamtolea salamu kila atakayekutana naye, atashaghala, atakuwa ameshughulika bihi na hiyo salamu, an kulli muhimu, na kuacha kila lilokuwa muhimu. Atakuwa atawacha kila kwa muhimu, yeye kwa salamu, salamu alaykum, salamu alaykum, itakuwa tabu. Wala kharaja bihi anil uf, na pia atakuwa anatoka, atakuwa ametoka na hiyo salamu al-uf, kutokana na mambo ya desturi, atakuwa katoka kwenye kipimo cha desturi, itakuwa si desturi barabara kila wakati salam. Kweli tumeambiwa afshu salam, lakini sio kwa njia hii, sawa eh? Qala, amesema wa innama, hakika si lingine, yuqsadu bihadha salami, hukusudiwa kwa hii salamu, ahadu amraini, moja katika mambo mawili, imma iktisabu wuddin, ima ni kuchuma mapenzi, unamtolea ili na yeye afurahike, upendane kwa sababu ile salamu, wa imma istidfa'u makruhin, au kuondosha, kujikinga na jambo la makruh kwa salamu.
Ima kuvuta mapenzi kama mnapendana, au kuondosha makruh, isiingie jambo la makruh kati yenu kwa vile mnatoleana salamu. Sawa eh? Faslun, pambanuzi. Qala al-Mutawalli, amesema huyu Abu Sa'd al-Mutawalli rahimahullah, yani katika wanazuoni wakubwa Sheikh Shafi, anasema idha sallamat jama'atun ala rajulin, kama wanazuoni hawatusaidia, anasema pindi kundi la watu wakamtolea salamu aliye mmoja, sawa eh? Faqala wa alaykumus salam, yule mtu mmoja yule, watu wengi wamepita kama watu watatu wanne watano, wote wamemtolea mtu mmoja aliyekuwa amekaa, asalamu alaykum. Zame si hatujibu mambo inakuwa alafu katika kujibu. Sasa anasema idha sallamat jama'atun ala rajulin, pindi kundi la watu wakamtolea salamu aliye mmoja, faqala wa alaykumus salam, yule mtu mmoja akawajibu wale wote waliotoa salamu, na wote walitoa salamu wale, sio? Akawajibu wa alaykumus salam. Wa qasada radda ala jami'ihim, lakini pia akawa amekusudia kule kujibu kuwarudishia wote, sio kama akakusudia kuwajibu baadhi pale eh? Na malamalu biniyati, ambayo yote kuna na moyo hapo, na Mungu ndo anachungulia nyoyo hizo. Sasa akawa amekusudia kuwajibu wote. Sakata anhu fardhu raddi fi haqqi jamiihim, imepomoka fardhi ya kujibu katika haki ya wote, kwamba ile moja imetosha kuwajibu wote wale, kwa sababu na yeye kakusudia ile salamu yake kwamba amewajibu wote. Tumefahamiana eh? Naam. Kama law salla ala janaizin duf'atan wahidatan, kama ikiwa watu wameswali kusalia maiti jeneza zile maiti zile, leo mara kumekuwa kuna maiti tatu nne tano zinasaliwa, lakini zikasaliwa zote kwa sala moja. Mfahamu eh? Fa innahu yaskutu fardhu salati al jamii, inapomoka ile fardhi ile ya ile swala kwa wote, inakuwa shasaliwa wote wale maiti. Haitakuwa kwamba mbona umesaliwa wote kwa sala moja wote na wote ishapomoka fardhi. Ukitoka pale watu waweza kuchukua jeneza kaenda kazika tu basi. Mfahamu eh? Na taratibu za kuweka jeneza zipo ndani ya vitabu vya fiqh. Aliyeletwa mwanzo msikitini ndio atakayekuwa karibu na imamu, atakayefuatia atakayekuwa mbele, atafuatia kwenda kwenye mihrabu. Lakini hapa imamu kasimama, maiti ya mwanzo kuja iteto, itakayofuata hapo tena ikiwa imetokea mwanamke nini tena hapo, lakini masala na haya hakuna kwamba kaja shekhe mwisho alafu shekhe iko hapana, ataka huko. Haya, kwa hivyo ikiwa akakusudia kuwajibu baadhi tu, mafumu yake itakuwa haikupomoka ile fardhi, itabidi amjibu kila mmoja. Mfahamiana eh? Naam. Faslun, upambanuzi. Qala al-Mawardi, amesema akhdha al-qudati al-Mawardi rahimahullah, idha dakhala insanun ala jama'atin qalilatin yaummuhum salam wahidun, yaummuhum salamun wahidun iktasara ala salamin wahidin ala jami'ihim. Al-Mawardi rahimahullah al-Imam anasema idha dakhala insanun ala jama'atin qalilatin, mtu ameingia pahala kuna watu, kundi la watu lakini kidogo, yaummuhum salamun wahidun, inawaenea wao, lao ikitolewa salamu moja wote itawaenea, wataisikia. Iktasara ala salamin wahidin ala jamiihim, atafupilizika kutoa salamu moja ambayo itawaenea wote, moja inatosha. Iktasara, atafupilizika ala salamin wahidin, juu ya kutoa salamu moja, ala jamiihim, kwa wote wale. Tupo. Wama zada min takhsisi baadhihim fahuwa adabun. Wama zada, na kile ambacho amezidisha, min takhsisi baadhihim, kuwahusisha baadhi yao mle ndani katika wale watu kalibu. Katoa salamu alaikum, watu wa alaikum salam, kisha akaona kuna baadhi ya watu pale akatolea tena salamu alaikum, akamwingine salamu alaikum, asema hii nini? Fa huwa adabun, ni adabu. Ule Tarim tulikuwa tunasoma, ilikuwa kuna pahala mikusanyiko ya watu, akija anakuwa mara nyingine kuna jasa zile za darsa, kama siku ya Jumatano Na Jumamosi asubuhi pale baada ya ishraq, jalsa ambayo inachukua kama saa unusu au masaa mawili kasorobo, kusoma kwanza tafsiri ya Qur'ani, kisha hadithi, kisha fiqh, kisha tarajum, yani vitabu vya mabwana vile, kila mmoja na sira zake. Basi mara hutokea habibu mmoja mwingine mmoja wawili, kila mmoja akaja pale toa salamu, pengine watu wakaa kitako, ashakaa kitako, alafu mara anamgeukia habibi yote pale katika wakubwa mbele, assalamu alaykum, mara mwingine assalamu alaykum. Ndio hii na kuulizana hali, kif hali, unahusisha watu wengine. Si vibaya ukifanya hivi, ni adabu anasema. Sijui tumefahamiana. Naingia pale kama tukaingia, lakini pahala pe kuna darasa kama hivi, mtu akiingia sio kama atoe salamu. Waliosoma wanajua akiingia hapa atoe salamu, na waliofahamu kusoma kama wanajua hii darasa kumsikitini, akiingia hatosali sunna, atasoma tu zile subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illa Allah, Allahu akbar mara nne, atakaa kitako. Sababu mlango mmoja katika elimu ni bora kuliko kusali raka 1000 za sunna. Sasa kinaweza kwa kupita kitu katika kinachosomeshwa, wewe unasali raka mbili zako zile. Kwa hivyo Abu Huraira na Abi Dharr, Jundub bin Junada radhiallahu anhuma, wanasema mlango mmoja kujishughulisha katika elimu ni bora kuliko raka 1000 fahamu za sunna. Kwa hivyo ukiingia msikitini ukakuta kuna darasa, kaa kitako, lakini kabla ukaa kitako soma uradi huo, subhanallah, alhamdulillah, wala ilaha illa Allah, wallahu akbar. Ukiongeza tena wala haula wala quwwata illa billahi la ilaha illa, kuna tabu mara nne, wengine nasema mara tatu, wengine nasema mara nne, atasema alikuwa hana udhu, mara tatu alikuwa na udhu. Ala kulli hali soma mara nne ihtiyatan kwa shagani, kisha ndio ukae kitako, na fadhila zake hizo zitakuwa kama ulioswali tahiyatul masjid. Hiyo tupo. Naam. Kwa hivyo ingia msikitini ukiona mambo kama hayo, bora ukae kitako usikilize ile darasa. Inaweza kukupita jambo muhimu. Sio kwa sababu mimi hapa tunasomesha mimi watu mimi ndio natoa mambo muhimu. Kwenye mashehe kuna mashehe wanasomesha. Basi wewe fanya hivyo. Haya. Basi wama zada min takhsisi ba'dhim fa huwa adabun, kile alichozidisha kwa sababu kuhusisha baadhi ya waliokuwa pale, akasema kwa tolea salamu wengine, asalamu alaykum, shatu ile salamu ya kwanza ambayo imeenea wote, akatoa salamu hii sasa nyingine, kila mmoja kumpa asalamu alaykum, kif halik, mwingine asalamu alaykum, kif halik. Ndio anafanya wenyewe Waarabu vipi? Asema fa huwa adabun, itakuwa ni adabu akifanya hivyo. Hivyo ni adabu. Sasa sija katoka mwingine, mbona mimi hajatolea salamu? Afa baguzi huyu, afanye baguzi. Kisha tolewa salamu ya mwanzo ile imeenea watu wote. Tayeb. Wa yakfi, na inatosha, an yarudda minhum wahidun, mtu mmoja tu katika wale waliokuwa pale waliokuwa kidogo, ambao tumesema salamu moja inayoenea wote, sio? Wa yakfi, inatosha, an yarudda minhum wahidun, katika hao waliokuwa jamaa kidogo kumjibu mmoja tu akamjibu, inatosha, kwa sababu hii fardhu kifaya. Wa minhum mafrudun ala alkifayati karadi nini? Karadi salam min jamaati. Wa minhum mafrudun ala kifayati karadi salam min jamaati. Na katika mambo alikuwa fardhu kifaya, alikuwa betu na Zubadi, kama kurudisha salamu kutoka kwa watu waliokuwa wengi, mmoja tu akajibu, hii ni fardhu kifaya. Akijibu mmoja basi imetosha. Haya, faman zada minhum fahuwa adabun, na atakayezidisha katika hao waliokuwa wengi waliotoa salamu, tumesema mmoja anatosha, sio? Lakini akaongeza mwingine wa pili, wa tatu, wa nne, kama hao waliokuwa 10 au wote 10 wakamjibu waambia wa alaikum salam, itakuwa ni adabu tu, na kila mmoja atapata thawabu. Sio kwamba ni adabu adabu tu basi, na thawabu atapata za kuitikia. Tayib. Qala, amesema huyo huyo al-Imam al-Mawardi, fa in kana jam'an la yantashiru fi salamu al-wahidu, ikiwa mkusanyiko wa watu haienei tutawanyika kwa wao ile salamu moja kaenea wote wale, kaljami, kama msikiti mkubwa unaswaliwa Ijumaa, wal majlis al-hafl, na majlis ambayo kuna watu wengi ndani yake, fasiri chini, ay al-kathiru min an-nas, na watu wengi kwenye majlis kama hiyo. Fa sunnatu salami, basi sunna ya kutoa salamu hapo, an yabtadi bihi dakhilu, Ni kuanza kutoa kwa hiyo salamu yule aliyeingia, fi awwali dukhulihi, mwanzo wa kuingia kwake. Idha shahada alqauma, pale anapoona wale watu. Sawa, wanafundishwa adabu za kutoa salamu. Umeingia pahala umekuta kuna kundi la watu, kama msikiti mkubwa wa Ijumaa au kwenye mahfal pahala kuna majlis watu wengi, mfahamu. Sasa unaambiwa vipi? Anasema ayabtadia bihi dakhilu, ni kuanza kutoa salamu kwa yule anaingia, fi awwali dukhulihi, mwanzo wa kuingia kwake. Idha shahada alqauma, pale anapoona watu wale, ndio anatoa salamu. Wayakunu muaddiyan sunnata salami fi haqqi jamii man samiahu, itakuwa yeye ni mwenye kutekeleza sunna ya kutoa salamu fi haqqi jamii man samiahu, katika haki ya wote ambao wamemsikia yeye ile salamu yake aliyotoa. Wayadkhulu fi fardhi kifayatin, na itaingia katika fardhi kifaya, manake japo mmoja amuitikia mjibu yule, itaingia nini? Raddu jamii man samiahu, itaingia katika fardhi kifaya, yani fardhi ya kutoshelezeana. Tuko jamii arraddu itaingia ile kujibu jamii arraddu. Anasema yadkhulu fi fardhi kifayati raddi, na itaingia katika ufaradhi wa kutosheleza kule kujibu. Itaingia nini? Jamiu man samiahu, wote wale waliosikia wao itakuwa ni fardhi kifaya kwao. Mle msikitini kuna watu 100, watu 50 ndio wameisikia ile salamu mfano. Basi hawa watu 50 walioisikia ile salamu, hawa ni fardhi kifaya kwao, wamjibu yule. Akijitokeza mtu mmoja tu akamjibu yule, atapata thawabu la aliyeitikia, na sakata alfardhu, na ile fardhi imepomoka. Wale waliobakia hawakujibu hawapati thawabu wala hawapati dhambi, ndio maana yake. Na wakiitikia wote wale 50 walioisikia watapata thawabu wote, na wakinyamaza wote wale 50 walioisikia ile salamu watapata dhambi wote, ndio maana yake. Tufahamiana eh? Naam. Tayeb. Narudia tena. Anasema katika maneno yake tena, anasema al-Imam Mawardi rahimahullah, anasema fa in kana jaman la yantashiru fi salamu alwahid, ikiwa kuna mkusanyiko wa watu haienei ile salamu kwao, salamu moja haiwezi kuwatosha. Kaljami, kama msikiti wa Jumaa mkubwa, wal majlis alhafli, majlisi pahala watu wamekaa, kuna mkusanyiko wa watu wengi. Fa sunnati salam, basi sunna kutoa salamu, ayabtadi bihi dakhilu, ni kuanza kwa salamu ile mwenye kuingia, fi awwali dukhuli, mwanzoni mwa kuingia kwake, idha shahada alqauma, pindi akiwaona wale watu wale, wayakunu muaddiyan sunnata salami, na atakuwa mwenye kutekeleza sunna ya kutoa salamu, fi haqi jamii man samiahu, katika haki ya wote wale ambao wamemsikia yeye au wamesikia ile salamu yake. Wayadkhulu fi fardhi kifati raddi, na itaingia katika ufaradhi wa kutoshelezeana kwa kule kujibu, jamiu man samiahu, wote wale ndio itaingia kwao, itaingia kwa wote wale ambao walioisikia ile salamu. Akijibu mtu mmoja kawatosheleza wenzake, wakiitikia wote watapata thawabu wote, wakinyamaza wote wale waliosikia watapata dhambi wote. Fa in arada aljulusa, sasa akitaka kukaa, fihim, kwa watu kama hao, sakata anhu sunnata salami, imepomoka kwake ile sunna kutoa salamu, fi man lam yasmahu min albaqin, katika wale ambao hawakusikia katika waliobakia. Masala yako pale pale kwa ule mtu aliyeingia msikitini. Haya mambo haya hayaeleweki mpaka tufahamishwe kama hivi. Ndio wanazuoni wametusaidia. Umeingia pala kundi kama msikiti wa Jumaa pale, watu wengi, ya salamu watu wote sikali kusikia, na watu 100 pale, mfano tu wakasikia 50 kama hivi tuliopita mpaka hapo tulipofika, wakaitikia walioitikia. Sasa unataka kukaa kitako, je? Ndio anasema fa in arada aljulusa fihim, akitaka kukaa sasa kwa hao watu sakata anhu sunnatu salami fi man lam yasmahu min albaqin, imepomoka kutoa sunna ile sunna ya kutoa salamu kwa wale waliobakia ambao hawakuisikia ile salamu yake ya mwanzo ile.
Si alitoa salamu, kuna watu 100 wakasikia 50. 50 hawakusikia. Sasa anataka kwa kitabu, je, atoe salamu tena? Anasema hii sunna kutoa salamu ishapomoka. Maana ile aliyotoa mwanzo bas خلاص kishatekeleza sunna kutoa salamu. Sasa 50 aliyosikia kama kimondo, jamaa kaingia hata salamu hakutoa. Kumbe wao hawakusikia. Wamesikia waliosikia na wamemjibu. Basi ishapomoka. Sawa? Naam. Ndio wakati mwingine unatakiwa ufuate ile hadithi ya Mtume sallam, dhunnu ala almu'minina khaira, wadhanieni waumini khair. Anasema kama hapo mtu anaweza kusema ukiingia hata salamu hajatoa. Kama na hii pia ni dalili kwamba salamu msikitini mtu akiingia ni sunna kutoa salamu. Kuna watu wanaitikadi kwamba ukiingia msikitini hapatolewi salamu. Mfano kuingia msikitini sunna kutoa salamu, na hadithi za Mtume tumesoma, na sehemu ya Imam al-Mawardi anasema jami msikiti wa Jumaa, watu wanasali Jumaa, sunna kutoa salamu kuingia msikitini bwana. Nasoma hapa hadithi Mtume sallam alikuwa anasali, katolewa salamu, akaashiria kwa mkono tu katika kujibu kwake. Na lao baada ya kumaliza swala kama amefanya amesikiliza salamu msikitini ukiingia, kuna hususan kimkuta mtu anaswali. Umefahamu eh? Lakini hakusema, watu wamethibiti na jambo akilinyamazia Mtume sallam walimekubalika. Jambo akilinyamazia walimekubalika. Kama alikubalika alinyamazia, atalikemea tu. Wale masahaba wale mahabasha waliocheza ndani ya msikiti wa Mtume sallam akawatizama tu, na Mwanaisha akawa anataka kuchungulia kuwaona, akamzingia asiwaone. Kwamba inajuzu kucheza ndani ya msikiti kwa kufurahi siku ya Idi. Sasa sisi wanaume tunapiga twari, tunafanya samaa ndani ya msikiti, tunatuambia tunafanya mambo ya haramu. Twari liko ndani ya msikiti bwana. Mtume sana anasema alinu nikaha, idhihirisheni ndoa, tangazeni ndoa, wajaluhu fil masajidi, ifanyeni ndoa ndani ya msikiti, wadribuhu alayhi biduf, wadribuhu alayhi biduf, ipigeni na dufu. Wapi? Ndani ya msikiti. Sasa hawa huni bwana tuabaya. Anasema litari ni la wanawake, pia wanaume hapigi twari bwana. Wanapiga twari tunaona tukaleta maneno matusi, haifai hata kusema. Wanaliwa wanaume bila twari ile wanapeleka kwingine. Kwa hivyo twari na dhamiri zote ni za kiume hizo. Alinu nikaha wanaume, kwa wanawake kwa swali no. Alafu wadribu nini, wajaluhu fil masajid, jalieni fanyeni ndoa ile ndani ya msikiti. Wadribu alayhi biduf, na ipigeni dufu, twari ipigeni ndani ya msikiti. Hapa Tunguja tu hatupigi twari la msikiti. Kwa matwari yapigwa msikitini. Hadhramout twari inapigwa kila siku ya Jumanne na juma ngapi? Kwenye hadhara ya masjid, ndani ya Masjid Sagafu. Twari na zile nayo zinapigwa pamoja na dufu, tena madufu 10 na vigoma siku hivi vingapi, sijui 10, sijui dufu 10 mipango jipanga tuna sinema vyao. Tena si dufu lile la kodi, la kule la mshindi tu. Lakini wanajua wenyewe wanapita njia gani. Matwari. Sasa hapa tunabizana twari alifai tu. Twari sunna bwana. Unapata thawabu kupiga ile twari, sio kwamba labda umepiga tu, unapata thawabu. Asingefanya maana nzuri mambo haya. Ya matwari na kasida na mawaidha ndani ya zile kasida, na kuhimiza kuamrishana mema ndani ya kasida. Kama mtu afahamu afahamu yeye. Kukatazana maovu, kuna kuhimizana kumpenda Mtume sallam, kumsalia Mtume kwa wingi sallam, kuwaheshimu wanazuoni, yote maneno ya kasida yanapatikana. Kwa hivyo mtu akisema haifai basi ajitia kero tu mwenyewe basi. Yaona kama na kera, kumbe ajikera yeye. Watu hata habari hawana, shughuli zinaendelea kama kweli. Tazuia tasbih tari hata siku moja zuliki. Tazuia tasbih maulidi hata siku moja. Ndio kwanza kula kuchapo mambo yanazidi. Ndio moja katika kasida ya Kiswahili anasema katika kasida ya Kiswahili, nafikiri kasida ya Habib Ali Badawi rahimahullah, anasema waambieni waambieni wapingao maulidi hawaoni hawaoni kula kuchapo huzidi. Basi nataka mawabi akisikia kasida kama hii tena inapigwa twari na kwa nzuri kweli kweli. Pigwa twari watu wakagaragara barabarani barabara katika sefu kasida hiyo, na mahadhi yake nzuri. Mimi hapa sitakutia kasida hapa sasa, lakini waambieni waambieni wapingao maulidi hawaoni hawaoni kula kuchapo kuzidi, kula kuchapo kuzidi ya maulidi. Sasa mnapinga nini? Sio ni cha kero tu bana. Tena sio kwamba kitafanyika pala hakisikia oni.
Hana budi atayasikia na ataona. Sikajitia kero bwana. Sasa napingani, mbona unyamaze tupate salamu wako? Sasa hapa huyo akatuambia hivi kwamba kuhusu masala ya kuingia msikitini. Kwa hivyo dalili kuingia msikitini ni sunna kutoa salamu kuingia msikitini. Sio ni itikadi mbovu mbovu au msikitini. Toa salamu sasa. Lakini tumepita nyuma kule, tunashawishi. Kuna mtu anasoma Qurani, toa salamu, sio wengine wanasoma Qurani, wengine wanasoma wanyemelea wanakuwa hawasoma Qurani. Assalamu alaykum warahmatullah. Wala kusikia adabu na yule anasoma Qurani anaendelea Qurani yake kujamshawishi. Na kama kuna mtu kalala pia usije kelele akaja kazindukana aliolala. Sio kaona ulala msikitini wapuzi. Ulala msikitini kila mmoja na shughuli yake. Ibada usingizi ule. Haya. Akasema wa in arada yajlisa, akitaka kukaa, wa in arada yajlisa, akitaka kukaa fi man ba'dahum, katika waliokuwa baada yao, mimman lam yasma salamahum, katika wale ambao hawakusikia salamu, hawakusikia ile salamu almutaqaddim, salamu iliyotangulia. Fa fi wajhan, hapo kuna wajhi mbili. Yeye kaingia msikitini, tumepiga mfano, kuna watu 100, watu 50 wamesikia, wamemjibu baadhi yao, imepomoka ile fardhi ya kumjibu, sio? 50 hawakusikia. Sasa akataka kitako, akaambia ukitaka kitako, je, sunna kwa tolea salamu alikuwa hajasikia? Tumesema hapa kwanza, kasema Mawardi kwamba sakata sunnatu salam, imepomoka ile sunnatu salam, au sio? Sasa hapa mbele inaendelea, anasema wa in arada yajlisa fi man ba'dahum, sasa akitaka kukaa wale walikuwa baada ya waliotolea salamu, mimman lam yasma salama, katika wale ambao hawakuisikia ile salamu yake. Hapa ndio maneno mengine sasa. Almutaqaddim, salamu iliyotangulia, fafihi wajhan li ashabina, hapa kuna waji mbili kwa ashabu Shafi'i rahimahumullah. Ahaduhuma, moja katika hizo waji mbili, anna sunnata salami alaihim qad hasulat bisalami ala awailihim, kwamba sunna ya salamu ya hawa ambao walikuwa hawakusikia na yeye sasa anataka kukaa kwao, kwamba ile sunna ya kutoa salamu imepatikana kwa wale wa mwanzo wao, wale lile kundi la watu 50 ndio tatu wagawa imepatikana, ishatoa kule. Sababu liannahum jamu wahidun, kwa sababu wote ni mkusanyiko mmoja huo, sio kama umegaika, wote wako pale pamoja ndani ya msikiti. Falau aada salam, lau alirudisha salam alaihim kwao, kana adaban, itakuwa ni adabu tu basi, sababu salamu kishaitoa mwanzo na ule wote unahesabika ni mkusanyiko mmoja. Tupo lakini naam, wa ala hadha, basi na kwa kupitia njia hii au kauli hii, ay ahli almasjidi radda alayhi sakata bihi fardhu kifayat an jamihi, na kwa kupitia njia hii basi kwa hii kwamba yoyote katika wale watu ndani ya msikiti lao amemjibu yeye, sakata bihi fardhu kifayat an jamihi, imepomoka ile fardhi ya kutosheleza yale ya kumjibu yeye salamu kwa wote. Mtu mmoja tu akimjibu basi shapomoka kote, atakuwa hana dhambi na atapata thawabu ile aliyejibu tu basi. Walwajhu thani, ndio wajibu ya kwanza. Walwajhu thani, wajibu ya pili, anna sunnata salam baqiyatun, na kwamba sunna ya salamu itakuwa imebaki. Liman lam yablughhum salamuhu almutaqaddim, liman lam yablughuhum, kwa yule ambaye au kwa wale ambao haijawafikia wao salamu yake almutaqaddim iliyotangulia. Idha arada aljulusa fihim, pinda kitaka kukaa kwao. Fa ala hadha, basi kwa sababu hii, la yasqutu fardu raddi salami almutaqaddim an awaili biraddi alawakhiri. Haya masala alikuwa kasikiliza mzuri atayafahamu, alikuwa hajasikiliza mzuri itakuwa tabu. Hii ya pili, waju ya kwanza kazungumza, anasema ahaduha, katika zile waji mbili, nairudia ile ya kwanza ili ikishakaa ya kwanza vizuri, ikija ya pili mtu atakuwa kishaelewa. Ile waji ya kwanza anasema anna sunnata salamu alayhim qad hasulat, ile sunna ya kutoa salamu hasulat, imepatikana bisalami ala awailihim, kwa ile salamu waliotoa ile kwa mwanzo, kwa sababu liannahum jamu wahidun, kwa sababu wote ni mkusanyiko mmoja. Sasa falau aada salama alaihim kana adaban, law alirudisha salamu tu huyu jamaa huyu kenda kukaa katika wale watu wa 50 wale ambao hawakusikia ile salamu. Sasa lau karudisha salamu itakuwa ni sunna tu.
Sawa, itakuwa ni sunna tu karudi, na itakuwa ni adabu, kafanya adabu tu. Wala hadha, basi na kwa njia hii ya wajhi ya kwanza, ai ahli almasjidi, yoyote katika wale watu wa msikiti, radda alayhi, amemjibu yeye ile salamu, sakata bihi fardhu kifaya an jamihim, imepomoka ile fardhu kifaya ya kumjibu yeye kwamba anatakiwa lazima ajibu mtu katika wao kumjibu yeye ile salamu yake, na kaitikia mtu mmoja, imepomoka ile fardhu kifaya. Walwajhu thani, sasa waji ya pili, anna sunnata salam baqiyatan, anna sunnata salami baqiyatun, kwamba ile sunna kutoa salamu imebakia, liman lam yablughuhum salamuhu almutaqaddim, kwa wale ambao haijawafikia wao ile salamu ile iliyotangulia mwanzo. Huyu bwana ataambiwa sunna imebaki sasa, sikajiingiza kukaa katika ile kundi la watu 50 waliokuwa hawajasikia, ataambiwa sunna watolee. Sasa hapo ikiwa sunna atolee, sasa idha arada julusa fi, pinde kitaka kukaa kwao, basi faala hadha, kwa hii waji ya pili, la yasqutu fardu radi salam almutaqaddim anil awail bi radi alawakhir. Anasema la yasqutu fardu radi salam almutaqaddim, itakuwa haianguki ufaradhi wa kujibu salamu ile ya mwanzo anil awaili, kutokana na wale watu wa mwanzo walioisikia, biradil awakhiri, kwa kujibu hawa watu wa pili wa mwisho. Yani wale hawakumjibu, ndio maana yake hii. Wale wa mwanzo wale hawakumjibu jamaa. Sasa hawa wa pili, huyu alipojisogeza kule aliko hakusikia, huyu aliambiwa hapa sunna kwake atoe salamu, na kule kishatoa salamu. Sasa hapa akatoa salamu, hao jamaa wakajibu hii salamu yake hii. Hao jamaa wa pili 50 ambao kusikia ni salamu yake. Al-Mawardi anasema hii waji ya pili inasema ya ashabu Shafi, wale wa mwanzo wale ikiwa hawakuitikia ile salamu yao, hii salamu iliyoitikiwa mwisho ya pili haitowatosheleza wao kuangusha ile faradhi ya kujibu ile salamu ya mwanzo, lazima na wao wajibu. Kwa maana yake kufikia hapo. Wallahu wa rasuluhu a'lam. Maneno mazito kidogo, lakini walioshika vitabu wakitazama hizi ibara watakuwa wamefahamu. Wafaqana Allahu wa iyyakum lima yuhibbu wa yarda.